Umeitazama Simba katika game mbili hizi za mwisho mwisho za Champions League chini ya kocha Steve Barker. Simba amejipata kwa namna ulivyowatazama na unaiona Simba ya asali na maziwa huko mbeleni?
Bado ni safari. Kwa hiyo michezo hii miwili si mitatu ya huyu mwalimu walau inakupa picha, lakini sio issue ya kuanza kusema kwamba eti wamekuwa bora, sio wamekuwaje. Of course kuna wachezaji wameingia ambao
Kina asset yao.
Mbona unakunja sura ukiwa unazungumzia hilo jemedari?
wanaleta vitu fulani tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na ukiangalia mwalimu anavyoitengeneza timu inakupa picha, lakini sioni kama ni, nafikiri ni mapema.
Mapema sana.
Yeah, kwa sababu mimi kwanza eneo la ulinzi linanipa shaka sana.
Like
Katika maeneo yananipa shaka. Yes.
Mabeki wakati wale Rushine na Ture.
Mabeki wa kati, mabeki wa pembeni bado sija enjoy.
au timu jinsi ambavyo ina defend timu nzima.
Labda niongezee kitu hapo Jemedari. Mkai, timu kuwa katika kiwango kizuri haina tafsiri ya kwamba kwa sababu timu ina umiliki wa mpira mkubwa ama imepiga pasi nyingi kwenye mechi moja au mbili basi tayari timu imejipata.
Tena wakati mwingine naweza hata kushinda.
Timu kujipata ni kufanya vitu ambavyo vipo kwenye mpango wao lakini kwa kujirudia, au uwezo wa wachezaji kuyasoma mazingira na kuwa na uwezo wa kuadapt kwenye hayo mazingira kwenye michezo tofauti tofauti. Lakini mfano ukiangalia Simba inavyocheza unaona kuna aina ya test ikitokea kwenye michezo yao bado timu inawezekana ikawa inakutana na wakati mgumu. Lakini kitu kingine sijui, labda nimeshuhudia pia peke yangu, physicality, yani utimamu wa kimwili kwa wachezaji bado sio ni kama upo sawa
Bado
Wewe umetambuaje?
sawa. Naona intensity ya mchezo, kasi ya mchezo. Kuna kasi ambayo mna plan kwamba inawezekana tukashambulia kwa kasi lakini tukazuia
Ni wote ama kwa baadhi ya wachezaji?
ni timu nzima.
timu nzima, na hata kama ingekuwa baadhi ina affect ama inaathiri uchezaji wa timu nzima, kwa sababu kama wachezaji wawili watatu wana kasi afu wachezaji nane hamna kasi, momentum ya mchezo lazima iwe chini.
Timu nzima. Na huwa shida inakuwa nini?
Na utimamu, unajua anapozungumzia Magunga, anazungumzia hiyo intensity, sawa.
Ni Magunga ndio.
Nishati pia,
Lakini unazungumzia pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kupambana kiwanjani, kwa sababu ni utimamu wa mwili.
Yeah.
Kuna battles ambazo zile anazozifanyaga Kagoma kwa mfano. So anashinda mara ngapi? Je, wachezaji wangapi wanaweza wakafanya hayo mapambano kwa muda mrefu?
mipambano
Ukimwangalia Gay si Gay si yule, anaweza kuwin hizo battles za one on one na mlinzi wake, more especially baada ya kipindi cha kwanza inakatika.
Libasse Gay.
Yaani kuna wakati inaenda inakatika. Muangalie Aura, yes, kuna wakati anapotea kabisa kiwanjani, humuoni. Alafu kuna wakati anaibuka anafanya au, lakini mwanzo huko anakoanza anaanza juu. Baadaye anaanza,
Lakini ni sajili ambazo zinapata sifa kwelikweli mpaka hivi sasa.
No, shida.
sio, haiondoi kwamba wana ubora. Unajua Mkai, mpira ni kupokea, sawa, kutunza na kuachia.
Naam.
Hawa tatu.
Naam. Naam.
You receive, retain and release. Sawa. Lakini kwenye kuzifanya hizo kazi, yani wewe tukisema sasa huyu mchezaji, how do you receive the ball?
Naam.
How do you keep it? Sawa. Alafu unaachiaje? Kuachia si ndio mwisho unapopasia? Lakini humo kuna activities za kufanya na mpira wakati unapokea. Unaweza kupokea under pressure, unaweza kupokea kwa mtu mbele.
au mechi ikiwa kwenye kasi kubwa,
Lazima uende ukamzidi huyo mtu vitu vingi.
Ndio.
Sawa? Unaweza kutaka kutoka kutunza, unatunza ukiwa kwenye pressure pia na kuachia. Sasa humu ndio utimamu wa mwili unatakiwa.
Lakini
Ya, na mimi kwa sababu muktadha hapa tunaozungumzia ni Simba.
naam.
Simba shida ambayo imewakuta, ukiangalia kwa mfano wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita na hata waliosajiliwa msimu huu, Simba wamekuwa na player ID system nzuri, yani wana identify wachezaji wazuri, lakini shida imekuwa jinsi yao wachezaji longevity yao inakuwaje, kwa sababu kudumu kwa muda mrefu, yes.
kudumu kwa muda mrefu.
Ukiangalia timu ambayo imeperform na kufika fainali ya kombe la shirikisho, you would expect at least iwe na uwezo wa kumaliza hatua ya makundi salama, iende robo fainali. Sawa.
Lakini unajua timu iliyocheza fainali ya shirikisho na Simba iliyotolewa weekend hii kwa mfano ni jina tu linalofanana.
Yeah.
Lakini ukiangalia hata wachezaji kuna tofauti kubwa mno, yani between wakati wanacheza fainali ambayo fainali imechezwa mwezi wa 5 tu mwaka jana, sawa, mpaka leo tuko February, ni jumla ya miezi 7 au 8 imepita, sawa. Ile Simba imebadilika tremendously. Hapo katikati wamepita makocha wanne, sawa, kuna wachezaji wamekuja, wengine wameumia wameondoka, wengine wameondoka. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, huu mchakato nyinyi mnaweza mkaufanya hata miaka 10, mnasajili tu wachezaji wazuri wanawaonyesha glimpses of ubora, yani wanaonyesha ishara za ubora.
Msifikie leo.
Alafu kwa mfano, you want to tell me kwamba mtu kama
Kwani Anicet Oura sio bora?
no, na ndio maana nikasema kwamba player ID, no, is a good player, ni bora.
Nataka uniambie ni bora sio bora? Mbona unasema anaonyesha? Yaani ni kama kitu cha muda tu. Huna imani na
Hujaipata point yangu.
sijaielewa vizuri.
My point is, muangalie Leonel Ateba.
Naam.
Sawa. Kaja msimu uliopita, msimu wake wa kwanza kwenye ligi kafunga goli 10 na ngapi?
Ni 10 plus magoli 10 na kuendelea.
12, 13.
Nitaangalia
Kwenye shirikisho kule hakuwa na performance mbaya pia, even though towards the end of the season msimu wake kama uli drop hivi.
Yeah.
Sawa. Muangalie Steve Desse Mukwala. Anafika non penalty goals kwenye ligi 13. Kwenye shirikisho nako alifunga magoli 3. Sawa. Muangalie Mpanzu. Mpanzu ndani ya miezi 6 aliyocheza kwenye shirikisho tu alimanage kuwa na namba nzuri sana ambazo zinakuonyesha kwamba huyu mtu kwa muendelezo atakuwa bora.
Yeah.
Kwa mfano kama Simba wangeretain timu yao ile ya msimu uliopita. Kuna siku moja tulibishana sana na Hans hapa,
Ateba na Mukwala kwenye ligi kuu alifunga gol 13 13 kila mmoja.
kila mmoja. Yes. Kuna siku tulibishana sana na Hans hapa,
26.
Ndio.
nilikubaliana naye katika kitu kimoja kwamba mimi ukiniuliza kama Fadlu angebaki na Simba na angebaki na 95% ya kundi alilofika nalo finali, maybe with additions, tena additions kwa mfano kama ya Rushine Roik, hata Neo Maema, even Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber kama injury isingekuwa mbaya, walikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kufuzu kwenda robo finali.
Isingemkuta. Naam. Naam.
Lakini shida ni kwamba yanayotokea nje ya uwanja, mabadiliko ya mabenchi ya ufundi na maamuzi kuhusu wachezaji ni vitu ambavyo vimeigharimu mno Simba na kuinyima nafasi ya kujenga kile walichofanya msimu uliopita.
Hapo kwenye maamuzi hapo unawagusia kina nani?
Si viongozi.
Uongozi. Kwa sababu kwa mfano Fadlu aliamua yeye mwenyewe kuondoka, fair enough.
Naam.
Lakini mimi sidhani kama it was for no good reason yeye aliondoka, even though Raja Casablanca ni klabu kubwa, familia yake sijui mkewe yuko kule and what not, lakini kama Fadlu angepewa sababu kubwa ya kubaki Simba angebaki, kwa sababu tayari alishajenga ile blueprint ya mafanikio. Na I don't think kwamba Fadlu hata kwenye michuano ya kimataifa akiwa na Raja Casablanca yuko karibu kufika mafanikio aliyofika akiwa na Simba.
Lakini huu ni ndio
Hiyo ni sababu moja. Sababu ukiangalia ukimuondoa issue ya Fadlu, sawa, tatizo hilo limeshatokea, umelisolve.
kabisa.
Amekuja Pantev, sawa. Pantev pengine kama Pantev angeruhusiwa kubaki, naye alikuwa na nafasi pia ya kwenda robo finali. Yes, kuna mistake alizifanya kwenye mechi zake mbili za kwanza, lakini mistake za Pantev zilipaswa kurekebishwa na Pantev mwenyewe. Sawa. Steve Barker akija, cha kwanza lazima ukubali kwamba bana, hata akipata matokeo mabaya atakwambia simply tu kwamba mimi ni kocha mpya.
Sasa atarekebisha vipi ikiwa umemfukuza?
And the point I'm making here ni kwamba asingefukuzwa. That's the point I'm making.
Ndio.
Kwamba kitendo cha kumfukuza Pantev kiliinyima Simba whatever little chance waliokuwa nayo ya kujaribu kufanya vizuri. Yani mimi naamini kwamba katika hizi remaining matches Pantev angezihandle vizuri kuliko Steve Barker. Na hiyo sio kwamba eti Steve Barker hana uwezo, hapana, ila kocha mpya anapokuja lazima tu ukubali kwamba kuna muda utampa.
Unajua kamanda, unajua kamanda yote
Yes.
Na nakuelewa kamanda, kwa sababu hata katika hizo game mbili ambazo Simba wamepoteza za Champions League chini ya Pantev, chances
ni kwa nini ana
Walicheza vizuri. Yes.
zilitengenezwa nyingi tu.
unajua
Yes.
Naam.
kamanda ni kwa nini haya mambo yote yanatokea?
Hapana, sijui.
Ni kwa sababu ya kiburi cha viongozi wa Simba wakiamini kwamba Inawezekana tumeipita kwenye nyakati ngumu na tulifika hatua robo finali.
Viongozi wa Simba ni viburi?
Sometimes historia inaweza kukupa kiburi.
No, yuko sahihi, yani kwamba
Ami nimeuliza.
Yeah.
yani unajua ni kutolee mfano.
Basi waache kiburi.
Kwa mfano kama wewe unaachana na mkeo, sawa?
Naam.
Kama ungekuwa una uhakika mkeo umekaa naye miaka 10, that means kwamba ana character ya wewe kumvumilia.
Naam.
Sawa? Sasa ukifikia maamuzi ya kuachana naye, maana yake umepata uhakika kwamba kuna mtu mwingine utampata, mtavumiliana kwa miaka 10.
Naam.
Sasa kama na huyu miaka 10 mingine ikapita ukamwacha, utakuwa na kiburi kwamba sinshaacha wawili bwana, na ikafika miaka 10.
Yeah, kwa sababu kinachotokea ni kwamba
Nini msingi wa kauli yako?
ni aina ya maamuzi ambayo ulikuwa unamuuliza kamanda. Kamanda alitoa maoni kwamba maamuzi pia kutoka kwa viongozi yamechangia timu kufikia hapa ilipofika.
Naam. Naam.
Walikuwa wanafanya maamuzi. Kuna mtu unaweza kumuuliza akakupa reference kamanda kwamba hata kipindi ambacho tunachukua ubingwa si tushayobadilisha walimu mara kwa mara. Unanielewa? Lakini anasahau,
Na Simba hicho kiburi wanacho siku nyingi. Waliwahi kumfukuza Firi wakiwa wamechukua ubingwa kwa sababu Firi hachezi mpira wao wanautaka, wakasema bwana huu ubingwa tumeuhangaikia sana, wakamfukuza.
unanielewa? Na wanasahau kwamba ile Simba ilikuwa na base ya tofauti na Simba hii. Yaani ile Simba mkai walimu walikuwa wanabadilika, lakini kulikuwa kuna base, kuna kitovu.
Kabisa, ni kweli.
Walimu unawezekana ukiwauliza walimu watakwambia walikuwa wapati tabu kubwa sana.
Kweli. Yeah. Boko, Mkude, Chama, kina Erasto Nyoni, ndio.
Unanielewa? Na walikuwa kwenye peak. Simba hii ambayo katika kila wakati inaanza ujenzi, hutaki kuwa na kiburi, ni bora ukatafuta wataalamu wakusaidie.
Yeah.
Leo hii Simba wana ule msemo kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini watu wanakuja kwa Mkapa hapo watu
Siku hizi watu
Huo msemo umeusikia wapi huo msemo
wanatoka. Umenielewa?
wanatoka salama kabisa.
Watu ndio nataka nikulete huko sasa.
Simba wakizungumza?
Kwa sababu hata msimu ulipokuwa unaanza haya mashindano, watu wanakuambia alama 9 nyumbani. Na hii Simba ambayo na kuna baadhi ya viongozi walikuwa na imani hiyo kwamba alama 9
Ni kweli.
Wanakuambia hapa hata hadi maeni hapa.
hapa nyumbani sisi tunafanyaje? Tunapata. Watu wakimsikia Jeff sio Hansa wanasema hizi.
Nimeona kocha wa Stade Malien anashangaa kuona Simba wapo mkiani.
Unanielewa?
Anashangaa kuona Simba wapo mkiani.
Watu tukiongea hapo utasikia wale kina Mkayo kina Jeff wanaongea nini? Hii Simba kuishia makundi. Sisi tumefanya usajili. Na unaweza point ambayo Jeff ameongea leo na mimi nimeizungumza, Simba inawezekana kana mimi tatizo naona Simba wenyewe ni kufanya tu usajili. Yaani kwamba tukifanya usajili tutakaa sawa.
Yeah.
Lakini inawezekana kwani wameanza leo kufanya usajili? Si kila msimu Simba anafanya usajili. Lakini kwa nini hawarudi pale ambapo walikuwa? Ni kwa sababu kuna njia ambazo wanatakiwa kupita hawazitaki.
Ila kiukweli
Na inawezekana kwa sababu hizo njia pia hazikuja kimpango, inawezekana wamezisahau.
Unanielewa?
Simba mpya naiona. Ashirafu, utakubaliana na mimi. Timu iliyofanya usajili bora dirisha dogo mpaka hivi sasa ni Simba.
Nimeandika jana, sijui ni juzi ile, kwamba yes, kwamba
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yao wapeni bwana.
Na wewe unapenda sana kuandika.
katika napenda sana kuandika kamanda. Napenda sana kuandika.
Na katika kitu sipendi, huwa sipendi sana kupraise usajili.
Moja.
Wewe
Mimi ila napenda kuona kile ambacho anakifanya baada ya kusajiliwa.
unasemaje Ashirafu wewe?
Watu wakifanya vizuri wanapongeza pia.
Kabisa.
Unajua mimi nilikuwa naamini kwamba Simba inahitaji wachezaji kadhaa kwenye ile timu, kwenye ujenzi wao wa timu. Na moja kati ya maeneo ambayo nilikuwa natamani kuona wachezaji wapya ni kwenye eneo la mawinga. Lakini hao mawinga ambao wamekuja, Aura pamoja na Libasegwe, fantastic player.
Kabisa.
Yani kuna moment unaangalia unasema hawa ni mawinga ambao wanatakiwa kucheza timu kubwa. Kilichobaki ni wao kufanya mwendelezo tu wa kile ambacho wameanza kutuonyesha.
Asante sana jamani. Kuhusiana na Simba, Simba naomba tuwaweke pembeni. Simba maswali yake nitarudia yale yale tu ya kila siku hapa, lakini wamemaliza wa mwisho na wamefeli, wameliaibisha taifa
Wafanye kazi.
Na ukitaka kujua hivyo, kitendo cha wao kumaliza mwisho kwenye makundi, CAF tayari wametoa viwango vya timu 10 barani Afrika, kwa maana zile ranking.
kabisa Simba. Na hii wenyewe wanafahamu kabisa mashabiki wa Simba.
Simba wameshuka mpaka nafasi ya 8.
Oh, nilikuwa watano eh?
Baada ya hatua ya makundi, wameshuka mpaka nafasi ya 8, lakini Yanga wanashika nafasi ya 10. Kwa hiyo kama kweli Yanga wamepanda ya
Manake Yanga wamepanda nafasi 2 au?
Yanga kwa nafasi ngapi?
Ya walikuwa 12
12, wamepanda mpaka nafasi ya 10.
Okay.
Simba wameshuka mpaka nafasi ya 8.
kutoka nafasi ya 5.
Kwa hiyo ni anguko.
Hili ni anguko.
Na kwa Yanga nadhani kwa miaka 4 wameprogress.
Anguko hilo.
Wameprogress kwa sababu nakumbuka engineer wakati anaingia madarakani Yanga walikuwa nafasi ya 82 kwenye viwango. This time tunazungumza wameingia top 10. Kwa kuna namna wanapanda.
Ile michuano ya shirikisho iliwaboost sana.
Yeah.
Simba wao walishaenda mpaka nafasi ya 5. Kwa hiyo baada ya kumaliza wa mwisho kwenye kundi wameshuka mpaka nafasi ya 8.
No.
Kwa hiyo lazima waende waangalie ni wapi wanakosea, warudishe heshima yao.
Sawa. Sasa tugeukie kombe la shirikisho barani Afrika. Juu ya Azam FC. Nimemwona tajiri
Bingwa.
Yusuf Bakhresa, bingwa yule bana.
Yule ndo bingwa bwana. Ndo jina tunalomuita.
Umeasikia maneno yake akiwapongeza wachezaji.
Nimeasikia.
Mbona waliyaposti usiku wa manane?
Ya.
Mbona tajiri
Bingwa.
Mimi
kapostiwa usiku wa manane?
Si ndo editing ilipomalizika?
moja kati ya watu ambao wame
Au tuwasikilizishe wasikilizaji wetu kamanda hapa.
Tuweke.
Tuwasikilizishe wasikilizaji wetu, manake wengine wanatumia simu za vitochi. Tajiri huyo hapa bana.
Done today is amazing. Jamani, nimefurahishwa na kiwango chenu wote wachezaji. Tusikate tamaa, mpira ndivyo ulivyo, huu ndo mwanzo, ila mmeonyesha kama mnaweza. Japokuwa mmefungwa ni mambo ya mpira, hatukuwa na bahati tu, lakini kwa uwezo tuliofika ni level. Sasa level hii tuzidi kwenda juu, tusishuke jamani. Ila nimefurahi sana sana sana. Na wapo hongera wachezaji wote, wote, Kimini, Fuentes, wote wamecheza. I'm very proud of you. Never give up.
Mmetolewa kwenye mashindano alafu pongezi zinakuwa kubwa kiasi hiki. Hii inaleta tafsiri gani Kamanda Jeffrey? Manake wametolewa sasa mbona pongezi ni kubwa kiasi hiki?
Yes, ni kweli wametolewa, lakini kwangu mimi kwanza Azam kwenye mashindano ya shirikisho mwaka huu naweza kusema ameni surprise sana, kwa sababu hii idadi ya point ambayo wameipata huku wakiwa wametolewa ni idadi ya point ambayo mimi matumaini ya kwamba wanaweza wakafikisha idadi hiyo ya point mimi sikuwahi kuwa nayo kabisa kabisa.
Naam, naam. Ndio. Kwa hiyo pongezi za tajiri Yusuf Bakhresa yuko sahihi kabisa.
Yes. Yuko sahihi. Azam wameperform vizuri na wanastahili pongezi, na kikubwa wanapaswa kujenga kinachoendelea hapo.
Naam.
Umeona muktadha tuliokuwa tunautumia wakati tunaizungumzia Simba, kwamba Simba wanafika fainali msimu uliopita walishindwa kujenga kwenye ule msingi wa ile fainali.
Naam.
Sawa. Azam kwa nafasi walioko, kwa changes walizozifanya katika usajili na benchi la ufundi, wanayo nafasi ya kuanza kujenga safari yao ya michuano ya kimataifa kupitia hiki walichokifanya. Na with mtu kama Florent Ibenge, nadhani wana kocha ambaye atawafikisha mbali sana, provided tu wawe na uvumilivu naye. Na mimi na uhakika watavumiliana naye na wataishi vizuri, kwa sababu hata yani ukiona kwa mfano, ukiona mindset ya mmiliki wa timu kwamba jamaa tumetolewa, lakini najua kwamba tumepambana, tunachohitaji ni kupambana zaidi na tusikate tamaa.
Twende juu zaidi.
Ukisikia maneno kama hayo kutoka kwa mmiliki wa timu, wewe mwenyewe unapata moyo kwamba yes, hii project inaelekea sehemu nzuri.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba wasiwe na pressure, wasiwe na haraka, kwa sababu kwenye football lazima ukubali kwamba vitu vitachukua muda. Azam ilianzishwa mwaka 2004, ikawachukua miaka 4 kufika ligi kuu 2008. Kuanzia 2008 ikawachukua miaka 6 mpaka 2016 kuchukua ubingwa. Sawa. Imewachukua miaka 22 ya kuexist mpaka kufika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza.
2013, 14.
Hans hapa alikuwa anawazungumzia Stade Malien kwamba wamefika robo finali. Unajua ni mara ya kwanza wanafika robo finali baada ya kujaribu mara 19. 19. Unajaribu una feli, unajaribu una feli, hatimaye sawa. Kwa hiyo hata Azam toka wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza 2014 wanashiriki michuano ya kimataifa all the way mpaka leo 2026, miaka 12 imefika.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo that means kwamba wanaweza wakajipa miaka 4 kwamba at least mpaka mwaka 2030 tuzungumzie Azam ina challenge kufika robo finali, nusu finali. Na hicho ni kitu ambacho kinawezekana.
Hasa unasemaje juu ya Azam FC?
Na mimi
Wanastahili pongezi nyingi kwa kuvuna alama 9.
kwa yeah.
Maana yake ndio timu ambayo kutoka Tanzania katika michuano ya kimataifa kwa maana ambayo yapo chini ya CAF Wamevuna alama 9 licha ya kwamba wapo shirikisho, sio ligi ya mabingwa.
Kwanza mimi nilitarajia wao kuweza kumaliza nafasi hii. Kama unakumbuka baada ya kundi kupangwa uliuliza hapa kwamba ni timu gani ambazo unahisi zitasonga mbele, nilikwambia Wydad na Maniema.
Nakumbuka, ni kweli. Uliona nini?
Of course Maniema ni wana timu nzuri, lakini experience waliokuwa nayo inawabeba.
Yeah, uzoefu.
Vivyo hivyo pia kwa Wydad Casablanca. Sema pamoja na kwamba nilijua au nilihisi kwamba Maniema na Wydad watamaliza juu, lakini sikuhisi kama Azam wangeweza kuokota alama 9 kwenye hili kundi. Kwa hiyo hiyo kwangu imekuwa ni surprise, na niwapongeze sana Azam. Na hii haijaja kwa bahati mbaya, ni investment ambayo imefanyika.
Kabisa.
Investment kubwa kumleta Ibenge imeleta mabadiliko makubwa sana. Ibenge ni serial winner. Ibenge ni mtu ambaye amepita kwenye timu nyingi ambazo ni tajiri, wachezaji wanapata kila kitu na bado wanapambana.
Yeah.
Kwa mfano last time Ibenge alikuwa Omdurman, Al Hilal. Unajua maisha wanayoishi Al Hilal? Achana na maisha ambayo walikuwa wanaishi kule Waarabuni, taifa gani lile linaitwa
Si walikuwa Mauritania.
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 Sasa kwa mfano msimu huu si wamehamia Rwanda. Rwanda pale wamechukua hoteli ya nyota 5. Yaani wameikodi msimu mzima. Hoteli ya nyota 5, sio hoteli, hoteli ya nyota 5.
Yani toa mfano kama waje hapa Tanzania wachukue kama Serena ile pap waiteke kwa msimu mzima hivi.
Waichukue. Kwa hiyo wachezaji wanakaa hotelini, wanakula, wanalala, maisha fresh. Wamiliki wao wako Uturuki, wanatuma hela tu. Ibenge ametoka kwenye timu ya namna hiyo ambayo wachezaji wanapata kila kitu, lakini wakiingia uwanjani wana perform.
Yeah.
Hali aliyoikuta Azam ambayo imekuwa inawaangusha muda mrefu ni wachezaji kudeka, wachezaji kuwa na access ya kwenda hadi kwa mmiliki. Yaani mchezaji anaweza kumpigia mmiliki wa timu, kocha anipangi, kocha anafanya hivi, sijui nini. Sasa unajua alichokifanya Ibenge, amekuja pale amewaambia nendeni kwa bosi wenu, lakini mchezaji anaye perform kwenye uwanja wa mazoezi ndo atacheza.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho amekibadilisha pale Azam pale, nasikia kulikuwa kuna utaratibu kwamba wakicheza mechi mchezaji aliyecheza na ambaye hajacheza wote ni bonus sawa. Ibenge amefika pale anasema motivation inatoka wapi kwa mtu aliyecheza?
Haiwezi kuwa hivyo.
Je, yule ambaye hajacheza atakuwa motivated vipi ili kupata nafasi ya kuanza?
Unabweteka.
Mchezaji atakayecheza mechi anapata bonus. Mchezaji ambaye hajacheza imekula kwako. Next time pambana ucheze ili na wewe upate bonus.
Yeah.
Hiyo ni morali ujue. Ni vitu vidogo ambavyo watu wanavichukulia poa but vinakwenda kubadilisha mambo mengi sana. Kwa hiyo cha kufanyika ni nini? Kwanza ni kumshikilia Ibenge kwa sababu Ibenge ni hottest property kwa sasa kwenye mpira wa Afrika.
Ni kweli.
Unaweza ukashangaa mwishoni mwa msimu wamekuja Wydad hapa na mabilioni wanamtaka. Kwa kitendo cha kwanza ni kumshikilia, and then kwenye dirisha la usajili washauriane, wasapotiane, waongeze wachezaji wengine wenye quality kwenye kile kikosi. I'm sure enough next season kama Azam watapata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, wanaweza kuvuka hapa walipoishia.
Okay. Nini kimewakwamisha? Ni uzoefu ama ubora wa wachezaji waliokuwa nao kwenye kundi lao?
Kwenye kundi lao nadhani kuna kwanza timu ambazo wameziface kwenye kundi ni ngumu. Lakini bado naamini kuna sehemu pia walibweteka kidogo kwenye zile mechi za mwanzoni zile mbili. Mechi na Wydad, Azam walistahili kupata alama.
Naam.
Lakini Jafet Kitambala na Mungu wake wanajua ni nini walichokifanya mbele ya lango.
Naam.
Kwa sababu ilikuwa ni chance baada ya chance. Na kitu kingine pia kwenye ile mechi naamini Azam pia walinyimwa penalty mbili.
Mechi na Wydad.
Ndio ambayo ilichezwa Zanzibar.
Hata ile goli ambalo lilifungwa, mimi sikuelewa ni kwa nini walikataa lile goli.
Unaweza ukaona kuna namna. Kwa hiyo mpira wa Afrika pia una mambo mengi sana. Kwa hiyo the more wanavyoendelea kuprogress,
Wao pia wazidishe fitna pia.
hivyo vitu watajifunza.
Fitna, ndio.
Ukiwa nyumbani ni ngumu sana
Fitna. Ndio mafia tu.
No.
refa kukataa magoli ya namna hiyo.
Ndio nyumbani mtu anakukatilia magoli yako hayo.
Unaona yale matukio mechi ya Azam, wanacheza na Simba, wanacheza na Yanga, yale magoli hayakataliwi, zile penalty zinafunikwa.
Ha? Inakuwaje?
Kwa hiyo mpira wa Afrika ukiachana na quality sijui nini, bado kuna namna nje ya uwanja inabidi ufanyeje, uinvest. Ni uhalisia. Yaani huo ni uhalisia, hata wao wanajua.
Utakataa Ukubali, lakini pamoja na uwekezaji ndani ya uwanja, lakini mpira wa Afrika nje ya uwanja pia.
Yeah.
Una vitu vingi, una vitu vingi. Na wakati mwingine mkai
Vitu vingi mno.
Naam.
hivi vitu unajua watu hawajui vinavyokwenda.
Ndio.
Unajua sometimes unaweza ukawaangalia marefa hawa. Unajua siku hizi marefa hawapewi rushwa moja kwa moja. Na mara nyingi kuna ile kwamba bana refa sisi tunajua kwamba hawa jamaa watakuwa wamekuona, kwa hiyo na sisi tunakuona ili uchezeshe fair.
Naam.
Lakini mbinu zimebadilika siku hizi, especially katika mazingira ambayo unakuta refa anakirimiwa kwa mfano na timu ya nyumbani ama anakuwa na access na timu ya nyumbani. Kuna vitu vingi sana vinakwenda. Of course sizungumzii kwamba eti matokeo yanapangwa, lakini kuna njia ambayo
Ndio. Watu wanajaribu, wakati mwingine wanafanikiwa, wakati mwingine wanakwama.
una secure mazingira ya wewe kupata fair advantage ama kupunguza unfair disadvantage.
Kabisa. Kabisa. Athari ya ile timu pinzani unaokutana nayo.
Hivyo vitu vipo kwenye mpira, umeelewa?
Yeah.
Hata kwa wenzetu Europe kwa mfano, unaweza kumkuta kocha anamzungumzia refa fulani, anajua kwamba ataadhibiwa labda ama atapigwa fine na chama cha soka, lakini
Lakini anapunguza makali.
na anamtia katika shinikizo. Inawezekana yule refa kuna kitu alikuwa amepanga kukiamua, akikumbuka yale maneno ambayo kocha fulani aliyazungumza, anarudi nyuma na inaathiri jinsi ambavyo ana officiate ule mchezo.
Kabisa.
Lakini all in all kwangu mimi sio muumini wa kukipa kifo jinsia, lakini Azam wamekufa kiume.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.